Katibu wa Itikadi na Uenezi wa CCM Nape Nnauye anasema azimio hilo la halmashauri kuu ya CCM linafikiwa katika kikao hicho cha dharura kufuatia rasimu iliyotolewa hivi karibuni kuwachanganya wananchi na kuitaka Tume ya Katiba kutoa ufafanuzi wa rasimu ya katiba kwa kuwa mchakato wa rasimu uko mara tatu na wote unatolewa maoni kabla ya kupatikana kwa katiba mpya.
Kamati Kuu inaiomba tume hiyo kuwaeleza wananchi vizuri mchakato kutoka rasimu ya kwanza mpaka rasimu ya mwisho ili kuondoa mkanganyiko uliojitokeza hasa baada ya kutoka kwa rasimu ya kwanza. Utakumbuka wako watu wengi wanadhani rasimu ya kwanza ndio mwisho, lakini tunajua kwa mujibu wa sheria ile kuna rasimu ya kwanza, kuna rasimu ya pili na kuna rasimu ya tatu. Sasa tunaitaka tume iwaeleze wananchi mchakato vizuri ili kuongeza ushiriki wao, lakini pia ili kuondoa mkanganyiko kwenye jamii.
Awali akifungua kikao hicho, Rais Jakaya Kikwete amewaagiza viongozi wa chama hicho kuhakikisha wanaandaa vizuri wanachama wao kutoa maoni yao katika awamu ya pili ya maoni ya katiba, ambapo CCM inatoa maoni yake kama taasisi.
Sasa tunakwenda vipi? Tutawasilisha nini? Tutawasilisha vipi? Hayo maoni ya kuwasilisha tutayapataje? Ndio kazi ambayo tutajadiliana leo hapa. Alafu baada ya hapo basi tuelekeze wanachama.
Tangu Tume ya Maoni ya Uundwaji wa Katiba Mpya kutoa rasimu ya kwanza ya uundwaji wa katiba mpya, makundi mbalimbali ya kijamii, vyama vya siasa, wanasiasa na taasisi mbalimbali zimekuwa zikitoa maoni tofauti tofauti kuhusu mapendekezo yaliyopo katika rasimu hiyo. Kutoka Dodoma, George Mbara, ITV.